Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hayo ndio malengo ya Mungu wetu, anataka tufanikiwe katika mambo yote. Tufungue katika Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 5. Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 5. Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 5. Ona jambo jema hapo ambalo Mungu analisema katika Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Katika Yeremia sura ile ya kwanza na ule mstari wa 5, neno la Mungu linatuambia, kabla sijakuumba katika tumbo na alikujua. Sasa unapaswa kujiuliza, kabla sijakaa katika tumbo la mama yangu mimi nilikuwa wapi? Mungu alinijua. Anaendelea anasema, na kabla hujatoka tumboni na alikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mawili makuu hapo. Jambo la kwanza, kumbe Mungu anakujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anafanyaje? Anakujua. Lakini kabla hujafika katika ulimwengu huu tayari Mungu alishakutakasa. Kutakasa maana yake ni kuwa safi. Na mtu yoyote anayekuwa safi maana yake anaelekea kwenye nini? Mafanikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo lengo la Mungu alikujua. Ndio maana amekuleta katika ulimwengu huu. Kwa hiyo kama alikujua, anajua amekuleta hapa duniani kuja kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ambacho amekuleta uje ukifanye, anataka kifanikiwe, sio kifeli. Lakini alikutengenezea na njia nyingine ya kuweza kufanikisha hilo jambo. Jambo la pili, alikutakasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Alikutakasa ili uwe safi katika kuelekea yale mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu anatupenda sana na anayatoa haya yote kwa ajili yetu sisi ili tusiweze kumtukuza shetani, bali atimie kwetu tuweze kumtukuza nani? Mungu wetu. Mungu amepanga, yani ametengeneza tuseme kifurushi cha mafanikio kwa kila familia. Ametengeneza kifurushi cha mafanikio kwa kila mtu. Lengo kubwa hayo mafanikio yaweze kumpata huyo mtu, huyo mtu aendelee kuishi katika hayo mafanikio akipeleka sifa kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mambo tutaenda kuiona huko mbele ya safari na nadhani ndo yanaendelea kututokea sana kwenye maisha yetu, lakini ipo njia ya kuweza kuyakataa. Na leo hii ndiyo njia ya kuweza kukataa mtu kuto kufanikiwa kwenye maisha yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema kabla sijakuumba katika tumbo na alikujua, na kabla hujatoka na alikutakasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pia tusome waraka watatu wa Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa pili. Waraka watatu wa Yohana sura iko moja tu pale, tutasoma ule mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa pili. Neno la Mungu linatuambia, mpenzi naomba. Angalia hapo Mungu anachokisema. Anafanya nini? Anaomba. Yaani tayari alishakuona wewe. Yaani amejaribu kila njia kukusababisha hata tu utambue ya kwamba wewe ushafanikiwa, lakini imeshindikana. Kwa hiyo anasema mpenzi, naomba. Anaomba nini? Naomba ufanikiwe. Anaomba tufanye nini?
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaomba tufanye nini? Tufanikiwe. Anaomba tufanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu tayari alishatufanikisha katika mambo yote. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 28 anatuambia nini? Kabla tujaendelea hapo, Mwanzo sura ya kwanza ile mstari wa 28, Mungu kuna jambo anatuambia hapa. Anasema Mungu akawabariki. Anasema akawabarikia. Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Mungu anataka tufanye nini? Tukaongezeke, tukazae, tukaongezeke. Kama unafanya biashara, hiyo biashara ikazae biashara nyingine, ikaongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya biashara isiishie tu pale pale unapo nini, iongezeke. Kama ni duka, basi hilo duka lifanye nini? Liongezeke. Anasema ikazae duka jingine, lakini pia lisizae tu, likaongezeke. Bwana asifiwe. Anaendelea na hivyo hivyo ndio vitu ambavyo Mungu alikuwa ameviumba tokea mwanzo ili sisi watoto wake tufanye nini? Tuvipate. Anaendelea tena, mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Lengo pale ni kuzaa. Kama unaanzisha duka, hilo duka liweze kuzaa duka jingine. Kama unaanzisha genge, hilo genge liweze kuzaa genge jingine. Kama unaanzisha sijui kampuni, hiyo kampuni iweze kuzaa kampuni nyingine. Lakini isiishie hapo tu, ikaongezeke katika utendaji wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka tufanikiwe. Hii hapa waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa pili anasema mpenzi naomba ufanikiwe. Lakini anasema tufanikiwe katika nini? Katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Anataka tufanikiwe katika mambo mangapi jamani? Yote tunayoyafanya. Ndio maana tunasema huu ndio msingi wa watoto wa Mungu hapa. Utambue kwanza Mungu anataka mimi nifanye nini? Mungu anataka tufanye nini? Tufanikiwe. Sio tuendelee kuishi kinyonge kana kwamba hapa duniani umefika, yani wewe yani umefika labda kwa bahati mbaya. Hapana, umefika kwa makusudi ya Mungu, na Mungu alishakujua akakuleta katika ulimwengu huu ili akufanikishe katika yale mambo ambayo Mungu anataka akufanikishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuwe makini kwenye hili somo kwa sababu unaweza ukatoka hapo usipate kitu, shetani akakuyumbisha yumbisha na watoto, mwisho wa siku lengo lake kubwa kwamba usipate nini? Usipate kitu. Lakini ukiweza kupata kitu hapa ndio umetoka kimaisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina. Angalia usipande na usipambane.
Unaruhusiwa, tulishasema hiyo, unaruhusiwa kuja kwa Yesu Kristo ukiwa haujafanikiwa. Ila hauruhusiwi kuendelea kuishi ndani ya Yesu Kristo pasipo kufanya nini? Kufanikiwa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye yuko ndani ya Yesu Kristo, huyo anaanza kupata mafanikio ambayo Yesu anataka ayapate kwenye maisha yake. Mungu anatupenda, haya yote anayatoa ili sisi tupate kufanya nini? Kuelewa kweli, na hiyo kweli ituweke huru. Kwa hiyo tunaelewa kweli juu ya mafanikio ya watoto wa Mungu. Hujaumbwa wewe na Mungu kuwa maskini. Hujaumbwa wewe na Mungu kuendelea tu kutamani vitu pasipo kuvipata. Bwana Yesu asifiwe. Kuto kufanikiwa maana yake kuendelea kutamani kitu pasipo kupata. Kuna siku moja Tina alitukumbusha, alisema tulikuwa tunahitaji gari Volkswagen Atlas. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo ndo tunapata majibu kwa nini ile gari haijafika mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi siku zote nilikuwaga najiuliza sana, unajua ukiwa unamtumikia Yesu alafu neno la Mungu liko wazi hivi, alafu halifanyi kazi kwenye maisha yako, sababu ni nini? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukakuta labda mume wako kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe, anajitahidi sana kufanya kazi kwa bidii kweli kweli. Bwana asifiwe.
Anajitahidi sana kufanya nini? Yaani unaona kabisa bidii ambayo anaionyesha, lakini hamna matokeo. Hamna nini? Siku moja mimi nilikuwa nimekaa chini nikawa na waza, nilikuwa naangalia zile picha ya magari niliyoyapeleka Tunduma.